Shalom, shalom, na wasalimu nyote katika jina la Yeshua aliye hai. Asifiwe Mwokozi. Ni wakati mwema tunazikwepa anasa za dunia. Ni wakati mwema tunayakataa ya ulimwengu na kuyafuata ya Mungu. Ni wakati mwema tunaisikiliza sauti ya Nuhu ya kwamba Bwana amesema atawakomesha wote wenye mwili na kila atendaye dhuluma na ukatili na dhambi za dunia, na wote watakaosikia sauti wataingia ndani ya safina nao wataokolewa wao na uzao wao. Mungu hana upendeleo. Mungu akasema, tazama na hapa mbele ya mbingu na nchi hivi leo nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, chagua. Na hakuachia hapo, akazidi mbele akasema, chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Wakati Mungu anataka kuwaua wote wenye mwili na kuifuta dunia, huwa anatuma ukombozi. Wakati Bwana Mungu akamwambia Nuhu ya kwamba saa ya mwisho wa kila chenye mwili umefika, jifanyizie safina kwa mti wa mvinge. Haleluya, mvinje. Kulikuweko na miti mingi, lakini Mungu anamwambia Nuhu, nenda katengeneze kwa mti wa mvinge. Haleluya, yani cypress. Kwa hiyo kuna miti mingi duniani, lakini anaambiwa nenda katumie specific one, mti wa mvinje. Mti ni nini? Yesu akasema, mimi ndimi mti wa uzima, mimi ndimi mzabibu, Baba yangu ni mkulima, nanyi ni matawi. Kwa hiyo matawi ya mzabibu ndiyo matawi yatakayokuwa na faida, lakini matawi ya miti mingine isiyoweza kuzaa matunda itakatwa na kutupwa motoni. Kumbuka mwana wa Adamu akauona ule mti, akasongea karibu ili apate kuchuma tunda, akapata hamna tunda. Kuna watu wamejaa katika makanisa lakini hawana hata tunda hata moja. Naye akaulaani ule mti akasema, na mtu asile tunda kutoka kwako tena, na mti ukanyauka. Lakini matawi ya mzabibu yatapata afya, kwa sababu hayawezi kuishi pasipo mzabibu. Tengenezeni mioyo yenu kutumia mvinje. Na maanisha ya kwamba tengeneza moyo wako kutumia utakatifu, Injili ya mwana wa Adamu. Mti ni Injili, Injili inamzaa mwanadamu. Kwa hiyo wale waliozaliwa na injili za dunia ni watu wa ulimwengu tu, hawezi wakazishinda anasa za dunia. Dhambi zitawafurukuta mavumbini, watachafuka wajapojiosha na kuwa wasafi katika injili zao za dunia, watachafuka tu. Lakini amini nawaambieni, mimi ninao uzima wa milele ndani yangu, nami nipo tayari kuwapa wote watakaoutafuta uzima huo na kuutaka, mimi nitawapeni. Imeandikwa ya kwamba yeye anipendaye mimi atazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye Baba atampa Roho Mtakatifu wa kweli, atakayekaa naye hata milele. Mimi sipo pamoja nanyi hata milele, lakini tazama, atakuwepo yeye aketie ndani yenu. Mimi ni kwa kitambo kidogo nitatoweka duniani, nitaondoka katika ulimwengu wa sasa na kurudi nyumbani kwa Baba yangu aliyenituma. Kumbuka, aliyenipeleka yu pamoja nami, kwa kuwa siyasemi yaliyo yangu, bali nayasema yaliyo yake.
Lakini kuna yule ambaye atakaa ndani yako, ambaye ndiye Roho wa kweli, yani moto wa Mungu. Maana imeandikwa, Yohana akasema, hakika sadikini mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini ajaye nyuma yangu ana ubatizo mbili, ana moto na ana Roho Mtakatifu. Moto ni neno la uzima, Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu ziletazo uokovu. Uokovu sio kukubali kwamba Yesu ni Bwana. Uokovu ni maisha yako yakubaliane na Yesu, ni maisha yako yamfanane Yesu. Kama sio hivyo, Yeshua hawezi akakulaki katika ufalme wa mbinguni. Tazameni, imeandikwa na ni wazi ya kwamba wachafu hawatairithi mbingu takatifu, wala harusi ya mwana kondoo hakuna mwenye mavazi machafu atakayehudhuria. Maana harusini wanakwenda wasafi. Lazima uwe msafi ndani na nje. Mungu anamwambia Nuhu, Nuhu, paka lami, hiyo safina ipake lami ndani na nje. Safina ni mwili wako, lazima upakwe uokovu ndani na nje. Mwana wa Adamu Yeshua wa Nazareti akasema, tazameni, safisheni kikombe ndani kisha nje. Ole wenu Mafarisayo wanafiki, mmefananishwa na makaburi yaliyopakwa chokaa, kumbe ndani mna mifupa na uharibifu. Ndivyo Wakristo walivyo. Kwa nje wanaonekana watumii mapambo, wanaonekana kwa nje wanavaa kwa kujisitiri, lakini ndani ni mifupa. Ewe mifupa, na kutabiria leo uwe hai. Haleluya. Ezekieli akaambiwa, tabiria mifupa hii iliyokufa, bonde la mifupa mikavu, nayo itakuwa hai. Kutabiri ni kusema sheria za Mungu. Kutabiri anafanya nabii. Nabii ni mtu anayeng'oa na kupanda, anang'oa madhaifu yao na anapanda utakatifu, anang'oa dhambi. Anaambiwa Ezekieli, ng'oa dhambi kwenye mifupa hii ukapande utakatifu. Haleluya. Kwa hiyo ninakuambia hivi leo ya kwamba Mungu ni sura, na wote wanaosema wanampenda Mungu lazima wawe na sura ya Mungu. Sura ya Mungu haikubaliani na vya dunia, haiwezi ikaishi zinaa. Sura ya Mungu haiwezi ikatazama vya dunia. Lazima uwe ni Mungu katika mwili, lazima ujawe Roho wa Mungu ndani yako ili uweze kutoa uungu nje yako. Haleluya. Usiwe farisayo mnafiki. Uokovu ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini udanganyike na dunia? Dunia ni ya kitambo kidogo. Waovu wataondoshwa na dunia, lakini watakatifu wataishi milele. Maandiko inasema ya kwamba duniani patana na wale uliokosana nao ungali na nduguyo ungali njiani. Patana na Yesu Kristo hivi leo ungali duniani. Ina faida gani ukavipata vyote vya dunia, roho yako ikaishia kuzimu? Fadhali nife katika Bwana kuliko kuishi katika anasa za dunia. Afadhali niishi kama nilivyo tu, maana Mungu wangu atanitosha. Mwenye haki anaishi kwa imani. Mwenye haki hana wasiwasi. Mwenye haki hana mashaka. Wewe umeyatoa wapi mashaka? Unasemaje una Mungu wakati moyo wako una mashaka? Kwa nini unasumbuliwa na mambo madogo? Dunia inapita na vyote vilivyomo. Mungu anaishi milele. Haleluya, glory. Mary asai glory sai. Wana wa Israeli kusafiri na gari kutoka Misri mpaka Kanani ni takriban masaa 6 hivi, 6 hours. Lakini wana wa Israeli wanasafiri kwa miaka 40. Maana yake ni nini?
Mtumwa hawezi akaurithi ufalme wa mbinguni. Mtumwa hawezi akairithi nchi ya ahadi. Ho riko sai glory. Haleluya glory. Mtumwa hawezi akairithi nchi ya ahadi. Na sisi wa nyakati za leo, Kanani yetu ni Yerusalemu mpya, ufalme wa mbinguni. Kumbuka hivi mwanangu, mtumwa hata urithi ufalme wa mbinguni. Hata awe anaomba vipi, anakesha na kufanya nini, kama bado ni mtumwa wa dhambi, hawezi akauona ufalme wa Mungu wa kweli. Haleluya! Wanadamu utawapendeza, lakini maandiko ni pale pale tu ya kwamba andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao, maana matendo yao yafatana. Kwa hiyo hakuna kitu cha shortcut, matendo yao yafatana na wao. Hakuna mambo ya kwamba niliomba, nilikesha kanisani, nilifunga. Hapana, matendo yao yafatana na wao. Hakuna cha kwamba nilimkiri Yesu ni Bwana katika ule mkutano mkubwa ambao nalimuona mhubiri akihubiri. Hapana, matendo yao yafatana na wao. Sio kwamba duniani nilikaa sijui nilifanya nini duniani, watu walinisifu nimeokoka, watu waliniona ni mcha Mungu. Hapana, matendo yao yafatana na wao. Matendo ya ndani na nje yasipobadilika yamtukuze Mungu wako, utatupwa jehanamu. Ni kweli na ni halisi, asema Bwana majeshi. Maneno yangu ni hai na ni uzima, utatupwa kuzimu. Mungu hana upendeleo. Mungu hata kuhukumu. Maneno ni kuambiayo ndiyo yatakayokuhukumu. Kimjazacho mtu ndicho kitakachomhukumu. Huwezi kujawa na dhambi utake rehema. Una rehema za kutubu duniani. Tubuni, ufalme wa mbinguni umefika. Hesela brigadraika. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima tung'ang'anie matendo. Acheni kujenga safina kutumia miti mizaifu. Haijalishi umeokoka kwa Ezekiel, umeokoka kwa Ng'ang'a, umeokoka wapi, Jehanamu. Kumbuka safina, kitabu cha Mwanzo 6:14. Utapata Mungu anamwambia Nuhu, weka mlango wa safina upande wa kushoto, weka mlango kwenye ubavu wa safina. Ubavuni mwa safina ndo uweke mlango. Kumbuka Yesu anadungwa mkuki ubavuni. Mlango wa safina ubavuni, mkuki ubavuni. Ufalme wa Mungu ni kuishi ndani ya Yesu, sio kwenda kwenye mawingu huko. Haleluya, glory masi. Ho riko sai glory. Ufalme wa Mungu ni kuingia ndani ya mwana wa Adamu na kukaa hapo. Kuingia ndani ya Yeshua ndio ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mkuki, kitu kikidunga mkuki umedunga, umepeana njia. Lakini njia hii ina masharti mawili. Sharti la kwanza, lazima uwe umetumia vifaa viwili vilivyotoka ndani ya ile njia. Kumbuka ubavuni tunajua ni mke anayetoka. Kwa hiyo watakaookolewa kwenye safina wao ni wale ambao ni mwanamke, bibi harusi. Nuhu aliokolewa, Nuhu alikuwa mfano. Mlango wa safina ni mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu ni neno la Mungu. Kitabu cha Yoshua mlango wa 5, maandiko yanasema ya kwamba wana wa Israeli hawataiona wana wa Israeli hawakuiona nchi ya ahadi, walifia jangwani kwa sababu hawakumsikiliza Bwana. Kama nilivyokuambia, mtumwa hawezi akaona nchi ya ahadi. Haleluya, glory. Mtumwa hataingia paradiso. Watu ni watumwa, ndio maana kanisani wanasuka nywele, kanisani wana mapambo, wanawake wanavaa nguo ziwapasazo wanaume, wanaume wanavaa nguo za kuwavutia wanawake.
Hiyo yote ni dalili ya kwamba watumwa ndio bado wako kanisani. Maandiko anasema Yesu atakuweka huru, mkiijua kweli itawaweka huru kweli kweli. Kwa hiyo watu walio kanisani hawaijui kweli, ni watumwa na ni wafungwa wa mashetani. Ndio maana wanazini, wanatenda hila, wanatenda ufidhuli na ufuska. Ni kwa sababu wao bado ni watumwa. Mtumwa hairithi nchi ya ahadi. Ni watumwa wa dhambi, ni watumwa wa miungu. Ndio maana unaona wana wa Israeli bado wapo jangwani, lakini bado wana ule utumwa wa miungu. Bado wanamtengeneza ndama, wanamwabudu, wanamlalamikia Musa. Ni kwa sababu wao bado ni watumwa, hawezi wakairithi nchi ya ahadi. Usipotairiwa moyo wako, usipobadilishwa moyo wako na Roho wa Mungu, hutamuona Mungu. Lazima ubadilishe moyo wako, utoke kuwa moyo wa kawaida wa mwanadamu, uwe moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu ni mpole, ni mnyenyekevu, ni jasiri kama simba, anaishi kwa imani, maana ni mwenye haki. Anatumaini ambalo wanadamu hawana, ufalme wa Mungu. Ana ndoto yake ambayo anaiwaza mchana na usiku, sio kuwa tajiri, sio kuwa na magari, bali anawaza ufalme wa Mungu na haki yake. Hawazi ya kwamba nitafanya chochote, anawaza ni ya kwamba Mungu atanitosha. Huyo mtu atauona ufalme wa Mungu. Yoshua anaambiwa maneno haya ya Torati yasitoke ndani ya kinywa chako, yatafakari mchana na usiku. Ndio ndipo nimekuambia moyo wa Mungu ni moyo unaotafakari utakatifu mchana na usiku. Tamaa ya dunia itakufa wakati ambao we mwenyewe utaamua kuiua. Neno la Mungu umepewa, na umepewa uwezo wa kufanya maamuzi. Wanaomng'ang'ania Mungu ndio watakaomuona Mungu. Ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Tafsiri ya kwanza, ufalme wa Mungu hutekwa na waliojawa na Roho Mtakatifu peke yao. Nguvu ni nini? Maandiko yanasema ghafla kukashuka upepo wa nguvu kutoka mbinguni. Na huo upepo walisema ni nini? Ni Roho Mtakatifu akawajaza, wakanena kwa lugha. Kwa hiyo kama huna nguvu, huwezi ukauteka ufalme wa Mungu. Nguvu ya Mungu ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho Mtakatifu wa Mungu ni neno la Mungu. Likikujaa sana linaanza kuongea. Haleluya, glory. Mungu wetu hajakufa. Maandiko yanasema Mungu sio sanamu ambazo ni kazi ya mikono ya wanadamu, haziongei, hazisikii, hazioni. Mungu wetu anaona. Ndio maana ukaambiwa huyo Roho wa kweli atawajuzeni mambo ya baadaye, mambo yajayo baadaye. Yani atakuwa nabii. Roho Mtakatifu ndani yako atakuwa nabii wako. Maandiko yanasema atawafundisha habari ya dhambi na pia atawakumbusheni hukumu ya dunia. Haleluya! Sasa hivi dunia inaona ya kwamba utakatifu ni kama ni cult. Lakini if this cult will help me to enter heaven, then I am very happy in the cult. Unajua dunia itakuona mtakatifu ni kama wewe ni kiumbe ambaye umesahau, yani umechanganyikiwa. Na sisi tunawaona mambo wanayoyafanya, wao ndo wamechanganyikiwa. Mwenye dhambi ana chuki, mtakatifu una chuki, unasema una Mungu. Haiwezekani. Haleluya. Mtumwa hataiona paradiso. Kama umejua wewe ni mtumwa wa dhambi, jehanamu. Lazima maandiko imesema iweni watakatifu kama Mungu wenu alivyo mtakatifu. Kwa hiyo lazima uwe mtumwa wa utakatifu. Mtumwa ni mtu anayefanya kitu. Hata Paulo anasema mimi ni mtumwa wa Kristo.
I am a slave of Christ. Mtumwa ni mtu anayefanya kitu wakati ambao anataka ama hataki, na ni mtu anayefanya akiwa kwenye akili zake na bwana wake, akitazama asimkwaze bwana wake. Watu mngekuwa na mtazamo huo, unafanya jambo ukijiuliza, je, nitamkosea Roho Mtakatifu wa Mungu? Kama nitamkosea, acha niachane na jambo hili. Kama sitamkosea, sasa na nalifanya. Lazima ujiulize, maana vyote vitapita, Mungu adumu milele. Moyo wako wakati utamjaza Mungu, hakutakuwa na nafasi ya mawazo wala msongo wa mawazo wala chuki wala husda wala tamaa wala chochote, utakapomjaza Mungu ndani ya moyo wako. Mimi nitawapeni watakatifu wangu paradiso yangu, lakini wale wenye dhambi mimi nitawakataa mbele ya baba zangu na mbele ya malaika watakatifu. Haleluya! Wale ambao ni manabii wa zamani walisema, ulizeni mapito ya baba zenu wazee wa zamani. Mbele ya baba zangu inamaanisha mbele ya akina Ibrahimu, Isaka na Yakobo, akina Stefano, wao wote watendao dhambi watakataliwa na mwana wa Adamu. Mimi nayashuhudia ya kale na yanena ya kale ambayo sasa yamekuwa hai tena, ili kuwafanya wote watakaotaka kuwa hai kuwa hai milele. Uzima wa milele umegawanyika kwenye vipande viwili. Kipande cha kwanza ni roho za wanadamu. Kipande cha pili ni mili yao. Lazima uzishinde dhambi za mwilini na za rohoni. Za mwilini ni nyepesi, ziko kwenye uwezo wako. Za rohoni lazima uombe sana na usome neno sana. Lazima utumie silaha za rohoni kushindana vita vya rohoni. Silaha, Paulo anakuambia uwe hodari katika neno la Mungu. Ya kwanza. Cha pili anakuambia vaeni na uvae dirii kifuani ya haki, uvae sijui nini, ufunge kiunoni. Cha pili, description yote ni roho wa Mungu. Lazima uwe mwenye kuomba na kusoma neno. Hizo ndizo nguvu zako. Mwenye nguvu mpishe. Ampingaye shetani atakwenda, lakini atakayefanya urafiki na shetani, yeye awe tayari kuwa mwenye dhambi. Haleluya! Ufalme wa mbinguni hawawezi kuingia wasafi wala waliotubu dhambi. Watakatifu na ndio ambao wataingia. Wenye dhambi waliotubu, nani aliyetubu? Huyu ni mtu ambaye ameacha yake ya zamani. Kuna tofauti ya kutubu dhambi na kuwa mtakatifu. Tunaanza na kutubu alafu tuwe watakatifu. Kutubu ni kuacha dhambi na kumwomba Mungu usije tena kurudia dhambi hizo. Lakini utakatifu sasa ni kuanza kuyafanya ya kupasayo. Yaani kama isemavyo, kila atakaye kunifata ajitwike msalaba wake na kunifata. Unajitwika sasa. Mwenye dhambi hawezi kujitwika msalaba, maana tayari ana misalaba mibaya. Maandiko anasema, njooni kwangu nami nitawatua mizigo yote. Jifungeni nira yangu na kujifunza kutoka kwangu, maana nira yangu ni nyepesi. Nitawatua mizigo yote, mizigo ya dhambi. Kwa hiyo huwezi kujitwika mzigo wa Mungu kama una mzigo wako tayari. Lazima utwae huo mzigo. Kutua ndo kutubu, alafu kujitwika ndo utakatifu. Haleluya. Lazima atakaye kunifuata, unamfuata wapi? Mwenyewe anasema kule niendako hamwezi kuja, lakini mtanifata baadaye. Mtanifata baadaye. Alafu wewe Nasema atakaye kunifata lazima ajitwike, kumaanisha Mungu ana msalaba wake. Msalaba huo wa Mungu ni msalaba wa utakatifu, ni msalaba wa ondoleo la dhambi. Lazima kutubu ndio kutoa msalaba wako. Panguza macho yako uone ufalme wa Mungu ulivyofika. Unyakuo ni kama gharika la siku za Nuhu. Maana Roho Mtakatifu ataama duniani na watu wake. Sasa kama Roho Mtakatifu ameama duniani, ameachia nani dunia? Biblia inasema anakuja nyuma yangu mkuu wa ulimwengu huu ambaye hana kitu kwangu. Mkuu wa ulimwengu ni nani? Ni Ibilisi. Maandiko inasema ya kwamba ole wenu mkao katika dunia, Shetani, Ibilisi mwenye kuwashtaki ndugu zetu ameshuka duniani mwenye ghadhabu na hasira kubwa. Maandiko yanasema alipokosa kumeza mwana wa Adamu, akapaa kwenye kiti cha enzi Yeshua wa nyakati za mwisho, akarudi kumwandama yule mwanamke. Mwanamke akainuliwa, akapaishwa, akapelekwa paradiso ya utakatifu. Haleluya, glory. Yaani mhubiri yoyote asikufundishe kitu chochote kisipokuwa utakatifu. Hata asikufundishe namna ya kusifu Mungu, akufundishe namna ya kuyaacha mabaya yako na kuufata utakatifu wa Mungu. Makanisa ya leo yamekuwa kama pango la wanyang'anyi. Malaika wa Bwana akasema, umeanguka Babeli mkuu, mama wa makahaba, umekuwa pango la wanyang'anyi na makao ya kila ndege mchafu. Ndege ni roho, ndege ni roho, roho chafu. Roho chafu ni dhambi. Sasa wewe ambaye unamtaka Mungu ukiwa katikati ya dhambi, unamtaka Mungu. Maandiko yanasema ikimbieni dhambi inayowazinga kwa wepesi. Kama kanisa lako halina mtazamo wa kuingia katika unyakuo na ufalme wa Mungu na kustarehe pamoja na Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, toka hapo. Mungu hayupo hapo. Na ukiona mahubiri ya hekalu lako yani mahubiri haya hayakulengi kukubadilisha kutazama kwako, kuvaa kwako, kuishi kwako, ondoka. Na hata mahubiri ni moja tu. Maandiko yanasema mimi ndimi lango la kondoo. Wanaokwea kwingineo ni wanyang'anyi. Mnyang'anyi ni nani? Nani anaitwa mnyang'anyi? Ni shetani. Kwa nini Yesu Kristo anawaita mashetani walio kwenye makanisa mengine kutoa kanisa lake? Nikuambie kitu. Roho Mtakatifu ni nani? Who is the Holy Spirit? This is a spirit that moves in a holiness way. Human beings are spirits. Wanadamu ni spirits. Now, when a human being move in a holiness way, he become a Holy Spirit. Peter anasema, holy prophet, these are men driven by the Holy Spirit. So when you will be driven by the Holy Spirit, you will become a Holy Spirit. Kuna Holy Spirit and Holy Spirits. Holy Spirit is the origin, the beginning of the Holy Spirits. Holy Spirit is the son of a man. Holy Spirits are the saints, which means Holy Spirits ni mingi, in plural. It is a multitude of people, a mountain of saints. But they must come from Holy Spirit. But now they are Holy Spirits. Ndio maana kwenye Biblia wakasema it is a mighty rushing wind. Ni upepo mkubwa. Maana upepo ni Kitu kinachotoa sauti lakini hakiwezi kuhesabika. Those are holy spirits. Mwana wa Adamu aligawanyika kuwa trillions of the holy spirits. Sasa wale ambao wana repent, wale wanaotubu dhambi zao, anawaingia. Akikuingia wewe uliye Kenya, anakuingia Yeshua wa Nazareti, Yesu Kristo mwana wa Nazareti. Akikuingia atamuingia pia wa Tanzania aliyetubu, anamuingia. Kwa hiyo tabia za huyu Mkenya na Mtanzania zinafanana, injili yake zinafanana, injili kiwajazacho akilini mwao, mahubiri yao walionayo huyu Mtanzania na Mkenya ni same despite of different geographical location. Huyu yupo Dar es Salaam, huyu yupo Nairobi, lakini Roho Mtakatifu aliye hapa ndiye aliye huku. Injili ambayo huyu Roho Mtakatifu anamfunza aliye Nairobi, anamfunza aliye Dar es Salaam, anamfunza aliye Marekani, anamfunza aliye Canada, anamfunza aliye Kongo. Lakini angalieni wahubiri wenu, kila mtu na injili yake. What is happening? Hawana Mungu, wana harufu tu kwamba amesoma Biblia, Mungu akajaribu kumuokoa kidogo akakimbia kuhubiri. Lakini maana maandiko anasema ghafla ukashuka upepo wa uvumi wa nguvu. Ule upepo unaongea, na maandiko anasema ule upepo unaitwa nani? Roho Mtakatifu wa Mungu akawajaza. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu ni Yesu aliyejigawanya viungo vingi, maana alisema Baba atanitukuza kwa ule utukufu niliokuwa nao tangu mwanzo. Hiyo kutukuzwa ndio kukua omnipresent, ndio kukua multiplied. Kwa hiyo inakuwa kwamba yupo hapa, yupo Marekani, yupo Canada, yupo Australia, yupo Saudi Arabia, yani yupo, lakini sasa tabia yake ni yule tu Mnazareti, tabia yake ni similar. Kusikia huyu mhubiri anasema mfunike vichwa, huyu msifunike vichwa, huyu sijui mfunge, huyu msifunge, kwa sababu they are confused. No one is going to heaven. God is not an author of confusion. That is why the spirit that fills people, it is same. Ni Messiah alone. Hallelujah. Sasa hiyo Holy Spirit, ukianza kuishi, when you live in a holiness way, you create a holiness environment. You are driven by Holy Spirit. You now become a Holy Spirit. Wenye dhambi hawaingii mbinguni kwa sababu they are wicked spirit. Why? Because they move and they live in a wicked life. They move in sinful life. Now they become a wicked spirit, which means a sinner. How you live determine where you will enter when you die. Hata utamuona Mungu hivi, watakaoingia mbinguni ndio watakaomuona. Lakini kila mtu akifa, tunakutana mahali panapoitwa jumba la hukumu ama ukumbi wa kutawanyika. Kuna kitu rohoni ni ukumbi mkubwa. Ndio maana watu wanaoenda mbingu na kuzimu atakwambia nilijikuta mahali hakuna mtu, mahali kuna nchi tambarare ya majani mabichi. Sasa kuna ukumbi wa kutawanyika ama ukumbi wa hukumu. Watu waliokufa Saudi Arabia wanaonekana hapo, Waafrika, wazungu, wa China hapo wote. Na sasa wenye dhambi wanachukua njia ya kuzimu automatic, kwa sababu kilichoko kuzimu ni dhambi. Kwa hiyo wataisi wanavutiwa na dhambi tu, wakienda polepole, wanatembea hiyo njia, wakienda kufika mbele wanakutana na tanuri la moto. Na kwa sababu dhambi zinaishi ndani, baba wa dhambi ni Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi ndiye anawavuta polepole like a magnet. Nilikuambia Roho Mtakatifu is a magnet, atatuvuruta aliko, tukiwa na yeye ndani yetu, tukiwa na Holy Spirits, yani tukiwa tumechange from being a spirit to a Holy Spirit. Kumbuka human being are spirits, lakini venye anaishi ndo itadetermine kama atakuwa Holy Spirit Ama atakuwa wicked spirit. Kwa hiyo ukianza kutenda mema, unaomba, unasoma Biblia, hauna maneno na watu, unajitenga na makundi makundi ya watu, unakuwa mtu mwenye kumcha Mungu na kuzishika amri za Mungu, unakuwa sasa ukui spirit, unakuwa Holy Spirit. Kwa hiyo why? Because you are holy. Si ni ukweli? You are living a holy life. So ninyi msichukue kwamba Mungu ndiye atakufanya kuwa holy. Nuhu anaambiwa jifanyie safina. Ninyi mnataka mungesema Mungu atanifanyia safina. Unaingia hapo, jifanyie. Inamaanisha Nuhu nenda kakate miti. Amaambiwa tu kata mti wa aina fulani. Nenda ukate mvinge. Nenda ukate cypress. Lakini anaambiwa utajenga hivi na hivi. Use your own energy. Nenda ukate hiyo mti kutumia nguvu zako, tumia misumari yako, piga kwa nguvu, tumia bidii za aina yoyote ujenge safina. Ndivyo ulivyo. Tumia bidii ya aina yoyote kujenga utakatifu kwenye mwili wako. Bora umeambiwa specific message is only holiness. Mtu asikuje kukuambia I see you succeeding tomorrow. Hapana, fanya kazi, sikiliza sauti ya Mungu, utafanikiwa. Lakini sasa all the preachers must be revolving around holiness. Kama kuna mwenye anahubiri outside holiness, kuna fake holiness. It's true, kuna fake holiness. I'll tell you. One day the devil appeared to me in 2022. Akaniambia kwamba nitakufanya kama vile ungelikuwa. Lakini usiwaambie watu kwamba wewe ni nani. Ni Kristo wa Mungu. Na pia watu usiwafundishe utakatifu wa ondoleo la dhambi, wala usiwaondolee dhambi zao, bali wafundisheni wema wa Mungu tu. Haleluya. Nami nitakupa kila kitu. Lakini kwa sababu upotovu ukiwa umejaza Mungu ndani yako, upotovu unaishiwa nguvu. Kwa hiyo fake holiness, I know it. Ukiona mtu ana preach fake holiness, alishawahi jua true holiness. Fake ni hivi. Nitakwambia you need to repent because the Lord loves you. When you are listening this message, God is going to change your life. I see God picking the broken pieces of your life. Let me prophesy. Watu wanashangilia. Namuona Mungu akimbariki mtu hapa. Namuona Mungu akiganga moyo wa mtu hapa. I see the broken pieces being collected by an angel. So unaona hiyo ni ukora ya juu sana. Being collected. I see God remembering a woman here. I see now we shall enter heaven by grace. Alafu naenda nasoma Biblia. All have sinned, we have fallen short of God glory. Nakuja nasema sote tumetenda dhambi, tumepungukiwa. Naenda nasoma kingine, hakuna mtakatifu duniani. Tunang'ang'ana na kuambia japo jana ulizini, Mungu hakuachi, mtukuze Mungu tu. Najua tu atendaye zinaa anatenda kwa mwili wake mwenyewe, ni dhambi ya mwili wako, utatupwa jehanamu. Hallelujah. Nitakuja nikuambie, I have seen a vision. I have seen a vision. I have seen the rapture. I have seen the church entering the rapture. Nitatoa hiyo inside holiness alafu nibakie na outside kama Holiness and Repentance Ministry. Nitabakia na outside, which means nitakuwa strict. Like women in my church wafunge vitambaa. Wengine wameshuka ndani lakini wamefunga vitambaa, wamevaa nguo refu. Wanaume wanavaa suti. Lakini ndani kama Biblia isemavyo, nje yao wamekaa makaburi yaliyopakwa chokaa, lakini ndani ni mifupa. Ndani yao sasa kumeharibika. What is important? Because you know spirit, which means these are wicked spirit who have hidden themselves in fake holiness. Yani, these are wicked spirit who are pretending to be holy spirits.
Haleluya. Kwa hiyo don't be manipulated. Shetani anatumia tu hii Biblia kucheza na akili zetu. Shetani ni roho. The more unamsikiliza, the more anakuwin. Shetani hayuko hell. The Bible says malaika alivyomtupa duniani, Mikaeli akasema ole wenu wakao duniani. Kama kweli shetani alienda kuzimu, kwa nini atuambie ole wenu? Ole wenu means woe unto you, si ndio? Mtu akisema woe unto you, si anamaanisha kuna danger. Hiyo danger ni nini? Ni hiyo sasa imeshuka hiyo choice. In heaven they live holiness automatic. Lakini hapa duniani kuna kitu kinaitwa choice. Hiyo choice kuna kupambana, kuna mpinzani. When you choose holiness, kuna the evil always fights back. Ukistep away one step from the evil, ataanza kukupiga ili ugeuke hivi, na unajikuta unataka pia umpige. Ndio maana watu wanang'ang'ana, shetani na kuchoma, ewe ibilisi, ninakuharibu. Kumbe unajaribu kupigana na yeye hivyo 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 hivyo, unakuta sasa anarudi nyuma, unaona nimkimbize nimpige, ndo unageuka unawacha utakatifu. Kwa utakatifu tunavumilia. Maandiko anasema vumilieni mabaya. Kama huwezi kuvumilia, huwezi kuokoka. Kuokoka sio kula bata. Ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni haki na amani katika Yeshua. Bora uwe na haki na uwe na amani. Amani ni Injili. Vaeni Injili ipatayo amani. Haleluya. Injili ni nini? Ni uweza wa Mungu uletao wokovu. We are only focused on heaven. Nothing else. Siendi kanisani kumwomba Mungu anibariki. Sitawahi kumwomba Mungu anibariki. Kama ni kuomba Mungu asinibariki ni sawa, lakini kumwomba anibariki sina wakati kama huo. I only pray that God teach me how should I live. My Father, my mind is only thinking about the heaven. Nataka Bwana unifanye upendavyo. Nataka niuone ufalme wa mbinguni. Nimekubali kupoteza na kukosa vyote, lakini nifikishe Yerusalemu. Bwana Mungu, ninatumaini utanipa nguvu za kufanyika mwana wako, nami nitashinda dhambi. Yeshua wa milele, usinipite. You only focus on heaven. Mungu atakubariki. Lakini ukiendea Mungu, oh Mungu nibariki, nisaidie kushinda dhambi, namwambia Mungu, neno lako ni uzima, neno lako ni hai. Mimi ni mwanadamu tu, kazi ya mikono yako. Unaweza ukanifinyanga tena, kama ilivyoandikwa, mfinyanzi huharibu chombo na kukufinyanga upya. Bwana wa mbinguni, nifinyange upya Bwana, nikufanane katika kila kitu changu. Nitang'ang'ana Bwana, nitauona ufalme wa mbinguni. Nitie nguvu, sio kwa nguvu zangu wala kwa uweza wangu, bali ni kwa Roho yako. Mungu nisaidie Bwana, nitie nguvu Bwana, niongoze katika safari ya imani. Nataka nione paradiso. Vyote vya dunia, I have surrendered my Father. I have surrendered everything. Now fill my soul. Bwana, moyo wangu una mapungufu. Jaza moyo. Haleluya, glory Masihi. Jaza moyo wangu Mungu wangu. Sasa sema na moyo wangu. Bwana unikumbuke tu. Nisaidie nishinde dhambi. Bwana nisaidie dhambi. Hiyo tu. That is now holiness. Lakini ukienda, oh Mungu, oh bariki. Ukitaka kwenda kazini unasema tu Bwana nakushukuru, bariki kazi ya mikono yangu. Ulisema tufanye kazi kwa mikono yetu wenyewe na tukipata zaidi tuwasaidie hata maskini. Bwana nisaidie, nimeutafuta ufalme wa mbinguni na haki yake. Na umeutafuta kweli? Kuutafuta ni kufanya nini? Nimesoma maandiko asubuhi na kuomba. Bwana uniongoze katika kazi zangu, nifungulie milango na atakufungulia. You don't need to go, oh Bwana, change my history. History ya nini?
Akubadilishe kutoka kwenye dhambi kwa utakatifu. Mungu anakuja kuwainua viongozi wapya katika mataifa ya East Africa. Mungu atawainua maraisi wapya kutoka kwenye nchi hizi kabla ya kurudi kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa mbingu na nchi kupitia mwanawe Yeshua anakwenda kuwainua viongozi ambao ni akina Daudi. Hawa viongozi hawapo kwenye siasa, lakini wanalisha kondoo wake. Na maanisha they will come from the church. They will come from holiness. Hallelujah. Nao watatawala chini ya utakatifu na amri za Mungu. Mtayakumbuka maneno yangu haya. Here saigai masi. Lakini sisi tunajiandaa kwa ajili ya ufalme wa mbingu na haki yake. Mbinguni ni kuzuri. Ukiona mwangalie Yohane alitoka kwa palace ya Herode akaenda kuishi kukaa na Yesu milimani na mitaani. Kwa nini? Alionja ufalme wa mbinguni. Angalia Mathayo anaambiwa ondoka unifate. Mathayo anaamka bila kufikiri. Kwa sababu gani? Ameonja ufalme. Zakayo anapanda kwa mti anasema nitawapatia wale niliowaonea mara mbili ya zaidi nilivyochukua, maana ameuonja. Wahubiri wa leo wanafiki, waliojawa na tamaa ya mali. Wewe unachukua hela za muumini, hata hujui kama huyo muumini amelala njaa. Kuna wengine anakupa, umepata muumini ana hela anakupa, kuliko kuwasaidia wale waumini ambao hawana hela wapate kula na kunywa. Wewe unaenda kununua magari ya hela nyingi. Mungu atakulaani na amekwisha kukulaani. Umelaaniwa na uzao wako, maana unamuibia Mungu. Maandiko yanasema amuoneaye maskini amemuonea. Kumbuka hawa watakatifu wote walio chini yako ni ndugu. Kwa hiyo huyu ndugu hana, huyu ako nacho, huyu akileta hapa, huyu asai hiki kitu kisaidie huyu. Na msiwaonee watu, msiwatie mizigo vichwani mwao ya kwamba ni lazima wabebe mizigo ya kanisa. Nimekuja kuokoka, sijakuja kusimamia project ya kujenga kanisa. Hallelujah, glory. Nimekuja kutubu dhambi, sijakuja kanisani kununulia mhubiri gari. Nimekuja kutubu dhambi, sijakuja kanisani kumbadilishia mhubiri mavitu. Nimekuja kwa Yesu Kristo anisamee dhambi zangu na kuniosha, anisaidie maishani mwangu. Hallelujah. Hey, Hezekiah God. Ho, Ragosia God. Hallelujah, hallelujah. Amen. Mahubiri yameishia hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu kwa wakati huu. Nanyi mzidi katika imani, usije ukarudi nyuma. Tunaogelea. Ulimwengu na ufalme wa mbinguni vimetawanyishwa na bahari ya Shamu. Ni kama ulimwengu wa sasa ni Misri, ufalme wa mbinguni ni Kanaani. Tunahitaji kuogelea hapa. Lakini sasa sisi hatutaogelea. Kwa sababu gani? Tuna Musa. Tuna Musa, Mungu atawainulieni nabii kama mimi, alisema Musa. Tuna Musa ambaye atatumia fimbo, ataigawanya, tutapita. Lakini lazima tuwe waaminifu, tuache utumwa wetu Misri, tuende tuwe watumwa wa sheria za Mungu. Yoshua na Kalebu waliingia kwa sababu walikuwa watumwa wa sheria za Mungu. Maandiko yanasema Yoshua alikaa na Musa sana kwenye hema. Maana yake ni kwamba alizipenda sheria. Sheria ni neno. Hutamuona Mungu kutumia miujiza, hutamuona Mungu kutumia viwete, utamuona Mungu kutumia neno la utakatifu. Haleluya! Mpate kubarikiwa na jina la Bwana lihimidiwe.